Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Naam, tuzetu sasa kwenye public announcement time nyingine tena tuna switch code na tunahamia kwenye public announcement kupitia Public Media, and of course mimi ninayo story tayari na naamini unaijua ngoma ya kushoto kulia mtu mzima Harmonize ambaye ameachia siku si nyingi of course, ikiwa na kama siku mbili hivi kwenye mtandao wa YouTube, na ameachia kwa mfumo wa audio, ikiwa pia ni siku mbili ama tatu hivi tangia kuweza kuondolewa kwa Uno kwenye YouTube. Anazungumzia ile video ya Uno ambayo inadaiwa kwamba ile beat imekuwa sampled kutokea kwa producer nchini Kenya, anamzungumzia Magix, ambaye pia jamaa amelalamika of course, na alimpa siku 5 of course kama wiki hivi kuweza kuiondoa kwenye YouTube, lakini Harmonize hakufanya hivyo. Sijajua ni kwa sababu gani of course, na wanasema kwamba walikuwa wanawasiliana na Harmonize behind that. Lakini sasa tuhamie kwenye kushoto kulia yenyewe, tuachane na Uno ambayo tayari ishakwisha kuondolewa. Sasa tunayo kushoto kulia kutokea Konde Gang Worldwide Music, au sio bana? Bomba moja la ngoma of course, na ina vibe na amefanya ngoma kubwa sana, na anaamini anataka kuwaleta karibu mashabiki na anaanza kufanikiwa kwa asilimia kadhaa. Ikumbukwe kushoto kulia pia alikuwa akitumia kwenye show zake kibao of course, pale ambako amekuwa akichagiza na kuweza kuonyesha ile vibe kwa mashabiki kushoto kulia of course, na baada hapo anachia ngoma yenye jina hilo hilo la kushoto kulia, lakini ikiwa na mahadhi tofauti tofauti ndani yake, lakini pia mistari tofauti na vikiwa vimeimbwa vitu tofauti pia of course. Kama utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza kushoto kulia mtu mzima Harmonize, lakini pia cover lake tu kwanza linatisha la kizazi sana. Na kama utakuwa umeweza kuliona ni kwamba ni moja kati ya covers pia ambazo zimetumia sana ubunifu pia, likiwa kwa kama zombie fulani hivi, fuvu fulani hivi la kizazi ambalo limeonyesha ni kwa kiasi gani pia ngoma yenyewe ni ya kizazi. Sasa ndani yake kwenye hii nyimbo kuna vitu vingi sana of course, akiwa ametajwa pia mtu mzima Diamond Platnumz, jamaa akimshukuru of course kama kuonyesha ile appreciation kwa mtu ambaye alimtambulisha kwa umma wa Tanzania, lakini pia kwenye muziki wa Bongo, ikiwa ni katika sehemu pia mojawapo ambayo imekuwa kwenye hii nyimbo. Unajua kushukuru ni jambo muhimu sana na lina faida pia kwa sababu ya kile ambacho huenda kikaendelea na mengine mbalimbali. Sasa behind that ni kwamba kushoto kulia tayari imetoka na ndani yake kuna yao mashairi kibao ambayo nimekuambia kama ya kumshukuru Diamond of course, kwa sema baadhi ya watu akitaka kwa yeye mwenyewe akijionyesha kwamba tayari yeye naye ni mtu kwa watu, au sio? Lakini pia ana kafanya kitu kikubwa and of course mengine mbalimbali, au sio bana? Kushoto kulia akwambia hii ni funga mwaka of course, kwa sababu ya kile ambacho tayari ameshakwisha kukitoa. Lakini pia ngoma kibao zimetoka, lakini Uno ilikuwa ni bomba moja la ngoma ambayo pia ilikuwa imetoka na ikawa promoted. Lakini pia uongozi na wenyewe pia umekuwa na tamko kwenye hili la Uno, ambao wanasema kwamba wamepata taarifa kuhusiana na kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchini jirani ya Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu wa Uno. Aidha, kwa taratibu zao za YouTube ni lazima wauweke private. Wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai hayo, tunachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa Harmonize kuwa watulivu wakati jambo hili likishughulikiwa. Aidha, tunaamini wimbo wetu utarudi baada ya muda sio mrefu. Tunawashukuru kwa support yenu, Mungu awabariki sana. By Harmonize Management, Afro East Uno, au sio bana? Baada ya hapo sasa ndo ikawa dropping down, nazungumzia ile kushoto kulia ikaachiwa, and of course tukashuhudia hii ngoma pia imeweza kuingia trending haraka sana kupitia audio ambayo imeweza kuiweka kwenye YouTube yake channel of course. Baada ya hapo Harmonize ameingia kwenye trending baada ya kama siku moja hivi akiwa na watu kama wanaelekea 500,000 hivi views kupitia YouTube, kupitia audio ambayo ameweza kuiachia kushoto kulia, na kukiwa kuna mashairi kibao mundani of course ambayo yanaonyesha kwa kiasi gani pia kuna ukomavu kwenye hii ngoma, mengine akidai kwamba wengine wakiwa wanaendelea kwa waganga, yeye bado anaendelea kupambana na vitu vingine kama hivyo. Sasa baadhi ya watu wakafikiri kwamba ni diss of course kwa mtu mzima Diamond. Sasa kudhibitisha hilo, Naamini una nafasi kubwa sana kwenda kusikiliza hii ngoma dropping out that shit, of course kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi na hii ngoma imekuwa produced na Bonga of course. Umesikia kwenye hii beat na pia ametajwa kwenye hii nyimbo akitaja washikaji zake kibao wakiwemo kina DJ7, sio bana sio vitaja huko ndani kwenye kushoto kulia. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi, ngoma itakuwa performed pia Muscat. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuwepo ni pamoja na speaking from the behind bottom of my heart kwamba hii ngoma ni kali sana ya mtu mzima Harmonize, na ni bang ambayo popote wasanii watakuwa supported, anakuwa supporting ngoma pia kuweza kuachiwa na dude jipya la mtu mzima Harmonize, na naamini pia utakuwa ni moja kati ya watu ambao utakuwa umeifuatilia na unatamani pia kufahamu baadhi ya details vile vilivyosikika humu ndani. Na nafasi kubwa sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya kuweza kusikiliza naamini utapata kitu na utofauti pia kuendana na hichi ambacho kimechukua nafasi kutoka Tanzania. Harmonize amemshukuru mtu mzima Diamond kwa kumleta mjini. Si mstari ni mstari pia unapatikana katika wimbo wake mpya uitwao Kushoto Kulia. Na headlines za Bongo Tanzania za msanii wa Bongo Flava namzungumzia Harmonize ambaye muda wote ameweza kuachia rasmi huo wimbo uitwao Kushoto Kulia, na baadhi ya mistari husikika akimshukuru Diamond kumleta mjini, yani kutambulika katika muziki wa Bongo Flava na ramani pia Bongo Flava. Ukitaka kusikiliza pia vizuri hii ngoma pia tembelea kwenye account ya YouTube ya mtu mzima Harmonize, and of course bila hapo utakuwa umepata cha kuweza kucomment kuendana na hichi ambacho nakwambia. Nikwambia till next time, yote tutaweza kuchekiana tena kwenye taarifa nyingine pia kupitia Public Media. Mimi natokea Vinovat, tukutane time nyingine kisha na subscribe.